Hujambo mpendwa mtazamaji wa Ngobo TV Media popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza kwa wakati kama huu. Mpendwa mtazamaji, leo ni siku ya Ijumaa pili ya tariki 27 Julai 2025. Matumani yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya hapo ulipo kwa wakati huu. Mtazamaji na msikilizaji, tunathamini sana kwa uwepo wako kwenye chaneli yetu, hasa pale ambako unapoona notification yetu inaingia kwenye simu yako, hasa kwenye mtandao wa YouTube, na unakuwa wa kwanza kwenda kufuatilia kujua kile ambacho tayari tumekuandalia katika muda huo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wacha kusi mara tena kuendelea kutembelea kwenye chaneli yetu ili kuendelea kufahamu yale ambayo yanayoendelea kujiri, hasa kama ndo bado mara yako ya kwanza kukutana na nasi, basi itakuwa ni vizuri kugusa kwenye alama cha kikengele ili uendelee kupata mambo tofauti ambayo yanaendelea kujiri katika sekta tofauti, ikiwa sekta ya uchumi, siasa, soka na mambo mengine tofauti. Mtazamaji na msikilizaji, wacha tukukumbushe mara tena ya kwamba hii ni Ngobo TV Media ambayo inapatikana makao yake makuu huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wacha tukujuze ya kwamba tumeamua tukuletee maswala ya soka, haswa yale ambayo yanaendelea kujiri kwenye viwanja vyetu vya tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Leo kwenye sakata la soka, mtazamaji na msikilizaji, tunakuletea maandalizi ya mechi ya kirafiki ambayo itakayopambanisha kati ya klabu ya Mirage ya huko Mkolwe ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Klabu ya Mirage ambayo jina lao la utani ni Chimya Aya inapatikana katika maeneo hayo ya kwenye kijiji cha Mukolwe kwenye kilomita kadhaa na muji wa Baraka. Nikukumbusha kwamba Mirage ni klabu mojawapo ambayo ilikuwa ikishiriki katika michuano ya kombe la Kongo katika mwaka huu wa soka wa 2024 2025, na hivyo walikuwa na matarajio ya kujielekeza huko Butembo, lakini kutokana na masuala ya usalama sasa hivi mambo hayo yaliweza kushindikana kutokana na hali hiyo. Mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokujuza kwamba leo tunakuletea sakata la soka na tutazungumzia zaidi kutokana na mechi ambayo klabu ya FC Mirage wanayoiandaa. Wacha nikwambia kwamba wanaandaa mechi ya kirafiki kati yao dhidi ya Interstar kutoka huko nchini Burundi, jijini Bujumbura. Interstar wengi wanafahamu ni miongoni mwa klabu kubwa ambazo zinaendelea kushiriki michuano ya pale nchini Burundi, na hivyo watakuwa dimbani pale kwenye uwanja wa Tata Nyongolo pale Mboko. Mechi hiyo ya kibabe kati ya vijana hao mashupavu wa Mirage, jina la utani Chimya Aya, wataweza kukipiga dhidi ya Interstar kutoka huko Burundi. Itakuwa ni tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Mechi hiyo kama nilivyokujuza kwamba itapigwa kwenye uwanja wa Tata Nyongolo pale Mboko, na mashabiki wengi wanasubiria kwa hamu kubwa sana kushuhudia mechi hiyo. Mtazamaji, maandalizi yako namna gani kwenye mechi hiyo? Basi utamsikiliza na kumtazama moja kwa moja mwenyekiti wa klabu hiyo ya Mirage kutoka huko Mkolwe na jina lao la utani ikiwa Chimya Aya, ambaye utamsikiliza kwa urefu zaidi kwa vile jinsi maandalizi yalivyo kwenye mechi hiyo. Matumaini gani ambayo mashabiki wa klabu ya Mirage na mashabiki wote wa soka katika eneo la tarafa la Fizi Wanaweza kutegemea kwenye mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuweza kupigwa. Vivyo hivyo pia tutakudokeza kwenye kipindi hichi maandalizi ya mechi nyingine kati ya klabu hiyo ya Mirage Chimya Aya dhidi ya klabu ya Mahika, sababu miezi miwili iliyopita klabu ya Mahika waliweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mirage na hivyo Mahika waliweza kupigwa bao 3-1, jambo ambalo viongozi wa klabu ya Mahika hawakuweza kukubali, na sasa wameomba mechi ya marudilio na ambayo itapigwa vivyo vivyo kwenye uwanja huyo wa Tata Nyongolo hapo Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Mtazamaji na msikilizaji, labda nisiwi mrefu zaidi sana wa kuongea na kukaribisha kumsikiliza mwenyekiti wa klabu hiyo ya FC Mirage Chimya Aya kutoka huko Mkolwe, jinsi wanavyojiandaa kwenye mechi hiyo. Jambo,
Jambo bwana mtangazaji.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Asende Lotengia Ilangi Dams, presidente wa timu ya Mirage pale Mukolwe.
Ndio, labda Mirage ya pale Mkolwe ni kwenye sekta gani, kiongozi?
Haya, Mirage inapatikana pale Mukolwe na Mukolwe ni kijiji cha na ambacho kinapatikana ndani ya tarafa la Fizi, sekta ya Tanganyika, groupement ya Bashimunyaka.
Ndio, kuna taarifa nyingi zimezagaa kwamba kwenye kipindi hichi cha likizo cha michuano ya kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna mechi kubwa ambayo mnaiandaa. Ni mechi ambayo mnaiandaa na klabu gani na itakuwa wakati gani zaidi?
Asante sana kwa swali hilo ndugu mtangazaji. Mirage inajiandaa vizuri kupokea timu ya Interstar ya Burundi. Na mechi hiyo itachezeka pale Mboko. Kwa hiyo Mirage imejizatiti vizuri kwa kupokea timu hiyo ya nchini Burundi.
Lakini malengo makuu ya kuita mechi kama vile hiyo, kwa sababu ukiangalia katika eneo hili la tarafa la Fizi kuna klabu nyingi, kwa nini msingeita hata klabu hizi ambazo zinapatikana katika eneo hili la tarafa la Fizi na ndani ya mji wa Baraka?
Haya, kufuatana na swali hilo ndugu mtangazaji, malengo zaidi sana ni kukuza vipaji vya wachezaji wetu wa FC Mirage. Kwa sababu tukiita timu kama ile ije kucheza hapa kwetu, kwanza ni kutafuta, ni kuangalia namuna gani wandugu wanacheza, na sisi Mirage wachezaji wetu ni kuangalia kisi wanacheza. Sasa wachezaji wetu watakopi, wataangalia wale wanacheza namna gani, na vile ndivyo mtu anapaswa kucheza, kwa sababu ile ni timu kubwa, ni timu ambayo inacheza sehemu mbalimbali mu Afrika. Kwa hiyo wanashajua vipengele vikubwa, wanashajua namna gani ya kucheza. Kwa hiyo sisi kama vile Mirage tukiita timu kama ile na iko tayari kufika, ni kuja kutufunza kabisa kimpira, yaani ni kutukomaza sana.
Kuna tabia baadhi ya vilabu ambavyo vinaonekana kwamba vinakuwa viko katika kiwango cha juu, wakati ambako wanadharau ile klabu ambayo watakwenda kucheza nayo mechi, wanakuwa kuna tabia ya kutumikisha jina tu pekee, lakini wachezaji wanakuwa ni wale wa bencheri, wanakuja na lile jina. Je, mnahakikisha kweli kweli ni wale wachezaji wa Interstar ndio ambao watakaokuja au itakuwa ni jina Interstar lakini wachezaji ni wale ambao ni wabenchere zaidi sana kuogota ogota mitaani?
Ndiyo, kwanza kabisa gisi tushapata taarifa kwa sababu wenzetu pale washakuwa tayari, wamesema kwamba Interstar iko na wachezaji wao ambao wako nje wanachezea Ulaya, wengine wanachezea pale Kigali.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji hao wako ndani ya timu hiyo ya Interstar, nao pia wanasema kwamba hawajaona Kongo, uko na hamu kubwa ya kuja kuona Kongo, nao watafika, watachuana na FC Mirage hapo Mboko.
Inasemekana kwamba tariki 27 na tariki 28 ndo mechi hiyo.
Kweli kweli mpango umekamilika kihivyo au namna gani?
Ndiyo, ni hivyo ndugu mtangazaji. Ni kama vile ushajua taarifa zote mzuri, vile kisu na watambua hizo tarehe ni hizo hizo kabisa, tumekamilisha vizuri sana, na baada ya hapo tutakaribisha wandugu wa Mike nao watafika pale pale Mukolwe, tutacheza nao kwa sababu msimu ule ambao ulipita tulicheza nao pale Mukolwe tukapata ushindi wa bao 3-0 siku ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema kwamba hawajakubali bado kichapo hicho, kwa hiyo wamejiandaa kwa la ziada kabisa ili waje kuchuana nasi tena.
Hapo awali umesema kwamba mliweza kuwafunga Maika bao 3-1 katika mechi zilizopita. Mashabiki wategemee nini kwenye mechi hii kati ya Mirage timu ya Ayaya pale Mkolwe dhidi ya Interstar kutoka pale Burundi? Kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi, wanatoka Uganda, wanatoka wengine Ulaya. Mashabiki waendelee kutegemea nini kutokana na mechi hiyo?
Ndiyo, mimi ambacho tunaweza ambia wa mashabiki ni kwamba wenyewe wanajua gisi watoto wa Mirage wanafanza, wanajua hilo kabisa. Matumaini makubwa kwamba watapata ile shauku na watajitokeza kwa wingi kwenda kuangalia mechi pale Mboko, kwa sababu wanajua kwamba Mirage inafanyaka tu vitu vizuri.
Na labda siri ya mafanikio au siri ya kufunga mechi hiyo ni nini, kiongozi?
Siri ya kufunga mechi hiyo ni kuandaa tu wachezaji vizuri.
Ndio.
Ndio, ni kuandaa wachezaji vizuri, kuwapanga vizuri na kufanya entraînement za mingi pour que tuweze kufunga timu hilo.
Kuna baadhi ya vilabu vingi vya huku nyumbani katika eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka wanakuwa na mazoea sana kwa kiasi kikubwa, kunapokuwa na mechi kubwa kubwa kama vile hizo, wanakuwa na tabia ya kwenda kuwazima wachezaji takriban wote 11 ambao watakaoanza mechi na kuwaacha kile kikosi chao kikamilifu cha kila siku. Mirage katika mechi hii, haya mambo yatashuhudiwa kuwazima wachezaji takriban wote au namna gani?
Ndiyo, hilo swali nauliza vizuri bwana mtangazaji, na niko tayari kwa kujibia. Mirage ni timu ambayo imejizatiti.
Ndio,
Mirage ni timu ambayo inauza wachezaji, yaani Mirage ina wachezaji wake ambao tumekwisha nunua sisi, Ndiyo, tumekwisha nunua wajuere wetu, tuko nao pale kabisa, wako tayari, wanasema kwamba watacheza na Interstar.
ndio.
Ile tabia kusema kwamba kwenda kuwazimazima, neno kuwazima na neno kusajili luko tofauti. Kuwazima na usajili uko tofauti. FC Mirage inasajili wajuee, sio kuwazima, hapana. Mirage inasajili wachezaji, hapana kuwazima.
Mmeamua kuja kuita Interstar huku katika tarafa la Fizi. Kuna taarifa zinazagaa zikisema kwamba mliokopa kwenda kule kwao nchini Burundi kwa sababu mnakuwa mjazoea zile nyasi, zile pelusi, ili kusudi muweze kuwashinda kule kwenye uwanja, na madai ya kwamba huku kwenye vumbi mtakuja kuwashinda. Hili ni la ukweli au namna gani, kiongozi?
Hapana. Wale wa ndugu wanasema kwamba watakuja kwanza kucheza huku kwetu na baadaye ndipo tutakwenda sasa pale kwao kucheza Burundi. Sisi hatuwezi kuogopa, pana. Hatuwezi ogopa Interstar wala hatuwezi ogopa timu yoyote pale Burundi. Hapana, sisi tuko tayari kwenda kucheza na Interstar, kama watatuita tunaenda, lakini hilo swala wanasema kwamba wewe kwanza watafika hapa kwetu Fizi waje kucheza pale Mboko, tunacheza nao na baadaye wanatuvusha tunaenda cheza.
Klabu nyingi za huku nyumbani zinakuwa na matarajio au zinakuwa na maandalizi makubwa kwenye mechi hizo, hasa zaidi katika upande wa vifaa. Ukiangalia kama vile jezi zinakuwa mpya, vitu vingi vingi vinakuwa ni vipya vipya. Maandalizi haya yako namna gani kwenye mechi hii upande wa uvaaji wa wachezaji?
Mimi naweza kuambia kwamba ndugu mtangazaji, nilikwambia hapo awali kwamba Mirage ni timu ambayo inajizatiti zaidi na Mirage hivi hivi kabisa nimekuhesabilia hapa, hiyo ni kweli.
Mirage hivi iko na jezi 11 na zote ni mpya.
Ndiyo.
Hivi tunachunga jezi takriban mayo tano, jezi tano hivi ziko zinafika punde tu nitazipokea hapa, na hapa nyumbani tuko na zingine tano, zile zote zingali bado safi kabisa. Kwa hiyo ndio jezi 10 ambazo hivi tunatarajia.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeona kumeoza, kumekuwa na vitu vingi sana vya klabu ya Mirage. Kuna begi za kuingia na wachezaji kwenye mechi, kunakuwa na vikomo, kunakuwa na zile training, mipira ya kisasa. Vile ni vya kweli au ni mitandao ya kijamii tu?
Ndiyo, FC Mirage mimi sitaenda kinyume, na nimekuambia kwamba Mirage ni timu ambayo imejizatiti na Mirage iko na malengo kabambi, na ndiyo maana FC Mirage inaandaa vitu vyote ambavyo nataja hapo, mavikomo sa vile Barcelona, manani Lacoste za wanamemba, vyote hivyo viko kabisa, tunavisubiri kufika, vyote viko kabisa.
Umeidia mashabiki wa klabu ya Mirage chini ya Aya ambayo ni klabu yako ushindi ha? Kiongozi, endapo ushindi wa kuweza kupatikana, unaidia mashabiki waje wabomoe nyumba yako kwa sababu kutokutekeleza kile ambacho umeweza kuwaidia?
Mimi ninayo matumaini makubwa kwamba ushindi nitakuwa nao tu, ushindi nitakuwa nao kwa sababu wanajua nikishafika tu uwanjani najua kwamba vile president yuko pale, matumaini ni yote.
Ndio.
Hata kama mimi siingi uwanjani, lakini najua watoto wako uwanjani watafanya kazi vizuri.
Katika mahojiano kati yetu na viongozi wa klabu ya AS Maika wanasema kwamba watu kubali kichapo kama kile ambacho mliweza kuwachapa katika mechi zilizopita hapa za kuwafunga bao 1-0. Je, watafaulu kweli kweli kwa kuweza kurudisha bao zile au namna gani?
Ndiyo FC Maika, na ndiyo maana entraîneur wao ndugu Transit, na ndiyo maana yeye anasema kwamba hajakubali kabisa kichapo hicho.
Transit.
Kutoka Uvira kufika hapa na kupigwa vibao hivyo, hajakubali. Kwa hiyo yeye anasema kwamba amekuja na kikosi kabisa kinyekuwa imara hadi mpaka zile goli azigomboe. Lakini sasa sisi Mirage hatuko pala sema ni mashindanisho ya ajabu ajabu, hapana. Sisi tunajua kwamba tutashinda tu, tutafunga tu, tutafunga tena, tutafunga Maika. Hiyo ni kweli.
Lakini kiongozi, kwa sasa hivi katika mechi ambayo iliyopita hapa, licha kwamba ameweza kufunga bao moja katika mechi ya siku ya Ijumaa mosi, kile kikosi unaona kweli kweli kitaweza mziki mnene wa klabu ya AS Maika?
Ndiyo, wa vijana wale tunawapima nguvu, wale wa vijana tunawapima nguvu ni wa vijana wa chipukizi, wale tunawakomaza. Tuliambia kwa entraîneur kwamba ingiza wale watoto nao tuangalie jinsi misuli yao ya iko. Entraîneur anawakomaza wale watoto, lakini kikosi kiko pale kabisa, kiko imara.
Na labda sijui unakuwa na ujumbe gani kwa mashabiki wa soka ambao wanakuendelea kutazama kwa muda huu, kiongozi?
Mashabiki wote nawaambia kwamba kama uko na wachezaji ambao watatusikia kwa siku ya leo za siku nyingine, tunasema karibu sana kwa timu la FC Mirage, kwa sababu Mirage inafanya usajili wa wachezaji, na mashabiki wote wanasema kwamba wakati timu hizo zitafika hapa kwetu, wao kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwenda pale Mboko na kushangilia timu letu la Mirage.
Kiongozi, tunakushukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji na msikilizaji, tukujuze ya kwamba klabu ya Mirage wametoka kucheza mechi siku ya Jumamosi ya tarehe 26 Julai 2025 dhidi ya Volcano kutoka pale Lubumba, na ambako waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Je, upande wako unafikiri kwamba kutokana na kikosi cha klabu ya FC Mirage jinsi unavyokifahamu kitapata ushindi kweli kweli mbele ya Interstar kutoka huko nchini Burundi? Jibu lako tunalisubiri hapo chini kwenye comment. Mtazamaji na msikilizaji, na hadi hapo ndipo ambako tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi katika siku hii ya leo. Tunakusamini sana.
Kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikosi kusambazia wengine kipindi hichi. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na kutakia kila la heri na weekend njema. Nasema kwa heri. Hii ni Ngobo TV Media.